Ndugu mtazamaji, tumekutana hapa sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha udaktari, kampasi ya Mbeya, na tunayo maoni kadhaa kuhusu kufuatia msiba wa Rais Magufuli, rais ambaye sisi kama taifa tumeupokea kwa majonzi makubwa sana, kwa sababu amekuwa ni rais aliyegusa mioyo ya watu wengi kwa aliyafanya kwa kipindi kifupi cha utawala wake. Na kwa hiyo tumeona iwepo haja angalau ya kuweza kuelezea maoni yetu juu ya maisha ya Rais Magufuli ambayo ameyaishi kwa mfano na yamekuwa maisha fulani yenye ufanisi mkubwa na ambayo kila mtu mwenye nia njema na mzalendo wa taifa hili atakuwa tayari kuweza kuyaongea ama kuyataja. Nini amejifunza juu ya Rais Magufuli na nini angependa kufanya yeye kama kiongozi wa kesho kutoka kwa Rais Magufuli na kwa kile alichokifanya kwa ujumla. Hapa nao wenzangu ambao kila mmoja atajitambulisha majina yake na baadaye ataenda kuelezea maoni yake na jinsi ambavyo amepokea huu msiba wa rais wetu John Pombe Magufuli ambao umetokea katika taifa hili na imekuwa pigo kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo kabla yote, ndugu mtazamaji, ningependa uweze kutufahamu kwa majina. Mimi binafsi kwa majina yangu naitwa ndugu Edson Edward, ni mwanafunzi wa mwaka wa 5 wa kitivo cha udaktari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampasi ya Mbeya. Na hapa ndugu yangu,
Kwa majina ninaitwa Thomas Dionizi, ni mwanafunzi wa mwaka wa 5 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kampasi ya Mbeya, kampasi ya udaktari. Lakini pia ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi katika koleji hii ya afya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na hapa ndugu yangu mkono wangu wa kushoto,
Naitwa Tunu Kibona, ni mwanafunzi wa kozi ya utabibu katika chuo cha UDSM MCHAS mwaka wa kwanza.
Na ndugu yangu mwingine mkono wa kushoto.
Kwa majina naitwa Desdery Jenes Sarita, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Mbeya, na pia ni waziri wa makazi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Mbeya.
Okay, nashukuru sana ndugu zangu, nimefurahi sana kwa kuungana mimi hapa mezani kwa ajili ya kila kitu ambacho tunaenda kukijadili, na hii inaonyesha kwa jinsi gani tumeweza kuguswa sana na msiba huu ambao umelipata taifa la Tanzania. Kiufupi, hatujapata kiongozi wa namna hii tangu alivyoondoka baba wa taifa. Na ndugu mtazamaji, utakubaliana na mimi kwa ukweli huu kwamba kiongozi aliyeondoka, vitu alivyovifanya vinamweka kuwa tofauti sana na watu wengi ambao wameweza kupita katika ngazi hiyo ya urais. Kwa hiyo hapa ningependa kupata maoni ya watu mbalimbali kuhusu kile ambacho wamejifunza kutoka kwa Rais Magufuli. Na kwanza, kabla ya kuongea kile ambacho wameweza kujifunza, ningetamani sana kufahamu kwamba kwa namna gani wameweza kupokea taarifa hii ya msiba kutoka tangu ilivyotolewa jana kwenye vyombo vya habari, na ukikumbuka kwamba imemgusa kila mmoja. Kwa hiyo ningetamani kujua hisia kila mmoja mmoja, namna ambavyo amepokea taarifa za msiba huu. Na nianze na ndugu yangu hapa, ndugu Thomas Dionizi, mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Mbeya, na ningetamani kufahamu maoni yako binafsi ndugu Dionizi.
Nashukuru sana ndugu yangu Edson. Ni kweli kabisa ya kwamba msiba umekuja kwa ghafla sana. Kwa sababu tunategemea au tulikuwa tunafahamu ya kwamba mara nyingi hii misiba ya mtu ambaye alikuwa anaumwa huwa inachukua muda mrefu, na watu wanakuwa wanafahamu ya kwamba huyu mtu alikuwa anaumwa kwa muda mrefu ndio maana amefariki. Lakini pia ukiangalia na kaliba ya mtu ambaye amefariki, ni rais aliyeko madarakani. Kwanza ni kitu cha kwanza kutokea katika nchi yetu, rais aliyeko madarakani kupoteza maisha akiwepo madarakani. Kwa hiyo huu msiba tumeupokea katika namna ambayo ni ya tofauti sana. Na ukiangalia hata muda ambao taarifa makamu wa rais ameitangaza ni muda ambao kila mtu alikuwa na busy na ratiba yake. Na ukizingatia katika chuo chetu kwa sasa tuko katika nyakati za mitihani. Kwa maana hiyo ni kwamba watu walikuwa busy sana na kuconcentrate na mitihani. Wakati taarifa hii inatoka, ilileta taharuki katikati ya watu, na kuna wengine ambao jana Tulikuwa tunafanya nao discussion. Baada ya kupata hii taarifa walikuwa kama vile wamepata bumbuwazi au wamepigwa na butwaa kidogo, kwa sababu wanafahamu ya kwamba rais alikuwepo katika majukumu yake kama kawaida na hakukuwa na taarifa yoyote. Hata waziri mkuu karibuni alisema rais anawasalimia, kwa hiyo ina maana kwamba rais alikuwa anaendelea na majukumu yake. Lakini taarifa ya kifo cha ghafla, kama makamu wa rais alivyosema, aliugua ndani ya mwezi wa tatu huu huu na kifo kimetokea ndani ya wiki 2 tangia ugue. Kwa maana hiyo ni taharuki, na taharuki hii inaendelea kutokea. Kwa hiyo ndugu yangu Edson, ni kitu ambacho kimetustua sana kama jamii.
Hakika, hakika, hakika.
Kama jamii ya watu wa UDSM MCHAS kimetustua. Na kwa kweli majonzi na masononeko na masikitiko bado tuko nayo, na Mungu aendelee kutusimamia katika kipindi hiki kigumu, wanajumuiya ya Dar es Salaam MCHAS na Watanzania kwa ujumla.
Okay, nashukuru sana. Kwa hiyo binafsi kila mmoja amepokea kwa hisia tofauti, na hasa ukichukua kifo chenye kimetangazwa kipindi ambapo watu wengi walikuwa wamekwisha kulala, lakini ni kwamba Watanzania wengi wameweza kupokea zile taarifa tofauti na ambavyo ingetegemewa kwamba labda watu wangepata taarifa asubuhi yake, lakini ni tofauti kidogo. Watu wengi walipata hizi taarifa usiku huo huo, na wengi hata usingizi hawakulala. Mimi binafsi sikulala, nilikuwa nampenda rais wangu toka moyoni, hasa kutokana na kile ambacho amekifanya. Labda nifahamu kwa ndugu yangu Dr. Nur, Dr. Tun, ambaye na mwenyewe amepokeaje hizi taarifa? Wewe binafsi umepokeaje hizi taarifa za kifo cha ghafla cha rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, rais kipenzi cha Watanzania wengi?
Kwa kweli ndugu Edson, hizi taarifa zilikuwa ngumu sana kwa upande wangu. Na nilikuwa macho jana saa 5, lakini nilikuwa siko mtandaoni hivyo. Kwa hiyo rafiki yangu akaja akaniambia, Tunu, nimepata taarifa sasa hivi kwamba Magufuli amekufa. Ni kweli kwamba yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza nilikuwa sijaelewa, kwanza nilikuwa nafanya kama sijaelewa kile kilichotokea. Lakini ikabidi tu baadaye niingie sasa mtandaoni nihakikishe mwenyewe, manake nilikuwa siamini kabisa kile kilichotokea. Nilivyohakikisha kweli nikuta taarifa ni kweli hiyo amekufa. Kwa kweli mimi sikuamini kwa kweli. Yaani sikuendelea kuamini, na kweli kwamba nimepokea kwa uzito sana na nimepokea kwa namna tofauti sana, kwa sababu ni rais ambaye nilikuwa namtegemea afanye mambo makubwa zaidi mbele. Ni rais ambaye nilikuwa namtarajia katika mambo mengi, kwa sababu nimeona amefanya vitu vingi. Kwa hiyo yani nilikuwa sijawahi tegemea kwamba kwa wakati huu mfupi wa uongozi wake anaweza akafariki. Yani ni jambo ambalo nimechukulia kwa namna tofauti sana. Yani mpaka saa hizi nakuwa kama yani nahisi kama labda yupo sehemu fulani atarudi, lakini hivyo ilikuwa yani ni ngumu sana kwangu kwa kweli kukubali hili swala.
Oh, asante sana. Umeongea kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, na nafikiri ilikuwa ishakuwa sehemu ya mawazo yangu na nilikuwa nafikiri sana kuhusu hicho kitu. Umesema amefanya vitu vingi sana. Amefanya vitu vingi sana. Kila mmoja ameona mambo mengi ambayo Rais John Pombe Magufuli amefanya kupitia kipindi chake tu kifupi cha muda wa miaka 5 na nusu amefanya. Wewe binafsi unahisi kwamba kwa kuondoka kwa Rais Magufuli, miradi mingi ambayo ameanzisha kama standard gauge, reli ya umeme pamoja na miradi ya barabara, ujenzi wa mahospitali na vitu mbalimbali, wewe unahisi kwamba labda kwa kipindi hiki vitakwama kwa sababu ya rais mwenyewe kaondoka, labda havitaendelezwa, ama labda mategemeo ambayo tulikuwa nayo sisi kama taifa na matumaini makubwa tulikuwa nayo kwa rais wetu kufikia labda 2025, nafikiri kwamba havitawezekana? Ningependa kufahamu unasemaje hapo.
Kwa kweli mimi naona kama nchi ndio inaenda kwenye wakati mgumu kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu alikuwa na maono makubwa na pengine alikuwa amebeba maamuzi makubwa katika hayo mambo. Lakini mimi naamini kwamba Magufuli alikuwa madarakani, lakini alikuwa anawatengeneza watu wengine pia. Kwa hiyo mimi naamini kile kitu ambacho ameweka kwenye ule uongozi wake, baraza lake, jinsi alivyokuwa anawaasa na kuambia kwamba tunatakiwa tufanye hivi labda kwa ajili ya Watanzania na malengo makubwa yale mambo alikuwa anafanya. Mimi naamini katika wale watu ambao alikuwa anawaandaa wataendeleza tena, wataendeleza kwa nguvu kubwa, kama vile tu watafuata alichokuwa anawaambia na wataelewa kile alichokuwa anakimaanisha katika kuanzisha hivyo vitu. Mimi naamini vitafanikiwa na vitafikia sehemu ambayo alikuwa anataka vifikie.
Asante sana Nuru, mawazo yako ni mazuri sana, na ningependa kufahamu ndugu yangu mwingine wa upande wa kushoto, wewe binafsi umepokeaje taarifa hizi za msiba? Binafsi umepokeaje taarifa hizi na kipi unaongea mbele ya Watanzania kwamba Rais Magufuli alikuwa ni mtu gani kwako kwenye ufahamu wako, Na umepokeaje taarifa hizi ambazo kila mmoja zimeweza kumuumiza sana?
Mimi kwa upande wangu nimepokea kwa masikitiko makubwa na wala sikutegemea, kwa maana nilikuwa ni mida ya jana saa 5 usiku, nilikuwa kwenye harakati hivi za kutekeleza kazi za wakazi wa hostel, na nimeshuhudia wengi wanafunzi wakiwa wanalalamika na wengine walikuwa wanatembea na huku na huku hawaelewi, na swala lote na jambo hili lote lilikuwa ni kuhusu kifo cha rais wetu John Pombe Magufuli. Na kikubwa zaidi kwa aliyotenda rais wetu Magufuli ni kuchapa kazi, kama kauli mbiu yake ilivyokuwa inasema, hapa kazi tu. Na tunaona jinsi gani alikuwa anapenda aliweza kuunda baraza la mawaziri ambao wanaweza kumsaidia katika kutekeleza yale yote ambayo aliyaweka katika awamu yake hii ya pili. Katika awamu hii ya pili, nadhani ni ndani ya miezi michache tangu kuapishwa kwake, amefanya mambo mengi, na pia alitegemea pia ataongeza baadhi ya ndege, kuna sehemu miradi mbalimbali atazitekeleza, na tumeona ni jinsi gani alikuwa anaonyesha nia ya kukamilisha miradi hiyo.
Okay, inaaminika kwamba uongozi ni tunu na sio kila mtu anaweza kawa kiongozi. Rais Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kipekee. Alikuwa ni kiongozi mwenye kipaji cha ajabu. Alikuwa ni si mtu ambaye atakuwa mwepesi kufumbia macho tatizo. Akishaona tatizo fulani mbele, lazima atumbue mtu mbele kwa ajili ya kutatua tatizo ili aweze kusaidia watu wengi sana. Ni kitu gani ambacho umekiona kwake ambacho ni tofauti zaidi na viongozi wengine ambao umewahi kuwaona katika maisha yako?
Nashukuru sana Bwana Edson kwa swali hili zuri ambalo umeniuliza. Ni kweli rais wa awamu ya tano ambaye sasa tunaweza tukasema ni hayati Dr. John Pombe Magufuli ana vitu vingi sana vya tofauti ambavyo kuna vingine ambavyo viko bayana kabisa kwamba hata hamna haja ya mtu kuviulizia, anaviona kwa Magufuli. Kwa mfano mimi kuna vichache tu ambavyo vimenivutia kwa Magufuli ambavyo naweza nikavisema vile au vitatu. Kwa mfano katika upande wa uongozi, Magufuli kitu ambacho kilikuwa kinanivutia, tukiweka mbali mambo mengine yote ya itikadi mbalimbali, itikadi za kisiasa na vitu kama hivyo. Personally, Magufuli alikuwa na uwezo mkubwa sana wa uthubutu.
Ndio.
Kihistoria Magufuli amekuwa rais wa kwanza kutoka katika maisha ambayo ni ya kawaida sana. Ukifuatilia maisha ya Rais Magufuli, ukifuatilia vizuri ya historia ya marais wengine waliopita, wamehudumu sana katika awamu mbalimbali kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kweli.
Rais Magufuli kama kwa kumbukumbu zangu nzuri, level ya juu kabisa ambayo ameshika katika hii nchi ilikuwa ni kuwa waziri tu. Hata ndani ya chama kila ambacho kilikuwa kinambeba nadhani ubunge wake ndani ya Chama cha Mapinduzi, kilichokuwa kinambeba ni ubunge wake pamoja na uwaziri wake. Sikufuatilia zaidi, lakini kwa kusoma soma kwangu nafahamu alikuwa hata hajafika tuseme labda kamati kuu, alikuwa hajafika kwenye hizo ngazi. Kwa hiyo akatokea katika level ya kawaida kabisa kawa rais. Kwa hiyo tulitegemea labda asingefanya vizuri sana kutokana na uzoefu wake ambao haukuwa mzuri kutokana na zile ngazi ambazo alikuwa anazipata.
Kwa hiyo kifupi tujifunze kwamba mtu yeyote anaweza kawa kiongozi bila kujalisha historia yake ya nyuma, sio hivyo eh?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tukubali kwamba uongozi ni tunu, ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho na sio kitu ambacho ni cha kufundishwa.
Ni kweli kabisa. Lakini pia kitu kingine cha pili, mimi binafsi ambacho kilikuwa kinanivutia kwa Magufuli sasa, na mambo mengine yote ambayo naweza nikasummarize, kwa mfano katika namna ambavyo alikuwa anatoa speech Rais Magufuli, marais wengine wote au viongozi wengine huwa wanasoma, unaona, wanakuwa wanasoma zile taarifa au speech mbalimbali, lakini Rais Magufuli alikuwa anatoa freestyle, tunaita freestyle. Yani anakuwa either na headings, anakuwa na kutoka kwenye zile headings anatoa maneno mbalimbali, na kila ambacho alikuwa anakitoa alikuwa hakosei, kama ni data, kama ni mpangilio au kama ni nyadhifa mbalimbali kuzitaja, alikuwa hakosei. Kwa Kwa hilo pia Magufuli mimi alikuwa ananivutia sana, na in due time nilikuwa najaribu kupractice pia hicho kitu, kwa sababu ni kitu kizuri kujifunza kutoka kwa mtu. Kwa katika mazuri mengi ya Magufuli yapo ya kujifunza ambayo kwa kweli kama binadamu ana mapungufu, lakini pia tunayo ya kujifunza katika maisha yake mafupi ambayo ameishi hapa duniani.
Oh, asante sana ndugu Dionisi.
Yeah.
Na binafsi labda nioji swali jingine tu la kawaida kabisa, na hasa ambalo linahusu kada yetu sisi kama watu ambao tunaelekea kuwahudumia Watanzania kwenye upande wa afya. Kiufupi, Rais Magufuli amefanya mambo mengi kwenye afya. Ameongeza idadi ya mahospitali, ameongeza idadi ya vifaa tiba, idadi ya wafanyakazi, idadi ya ajira ambazo zimeongezeka kwenye upande wa afya. Kiufupi, ameonyesha juhudi nyingi sana katika kuwasaidia Watanzania kiafya. Na nipende kujua kwamba wewe kama wewe umeona nini ambayo ni tofauti kwa Rais Magufuli, na unaona utofauti gani kwa taifa letu Tanzania? Unaona maendeleo gani ya kiafya kwa upande wa Tanzania ama kwa upande wa afya kutokana na kile ambacho Rais Magufuli amekianzisha?
Kwa kweli Rais Magufuli amefanya jambo kubwa sana katika afya, na tulikuwa tunajaribu, mimi binafsi nilikuwa najaribu kufuatilia jinsi anavyoenda, na katika mambo mengi kwenye sekta ya afya pia aliongeza bajeti. Nakumbuka kitu hicho, aliongeza bajeti kwa kiasi kikubwa sana kwa vifaa tiba vilinunuliwa pia, na pia kwa madawa, na pia alijaribu kuhamasisha, na pia ameongeza zahanati nyingi sana na vituo vya afya vingi. Yaani tofauti ni kubwa sana kwamba sasa hivi watu hawawezi wakawa wanalalamika kama walivyokuwa wanalalamika pale awali kwamba kituo kiko mbali, hakuna kituo jirani, kwa sababu vituo vipo vingi na ameanzisha vituo vingi karibu nchi nzima. Kwa hiyo mimi naona maendeleo na hatua kubwa sana katika sekta ya afya, kwa sababu sasa madaktari wanakuwepo na kuna vifaa tiba vya kutosha, watu wanapata dawa. Naona hiyo ni hatua kubwa sana katika sekta ya afya.
Okay, nashukuru sana. Niongezee swali jingine tukiwa upande wa afya hapo hapo kabla hatuenda vitu vingine. Kwa hiyo wewe unaongea vipi kuhusu msimamo wa Rais Magufuli? Ndugu yangu upande wa kushoto, ningetaka kusikia kwamba wewe una maoni gani kuhusu kile ambacho rais mwenyewe kama rais alikuwa anakisimamia, na unaona kilikuwa na mantiki gani nyuma na kimesaidia taifa letu Tanzania?
Mimi kwa upande wa msimamo wa Rais Magufuli ninaona ni msimamo madhubuti, kana kwamba umeweza kutoa katika sehemu moja mpaka nyingine, katika hatua moja hadi nyingine. Tukiangalia mfano ni tumeweza kuvuka mpaka uchumi, tukaingia mpaka uchumi wa kati kipindi kigumu cha corona. Na pia katika kipindi hicho kigumu, katika msimamo wa Magufuli tumeona ni katika ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya barabara ya Nelson Mandela na Morogoro, ambao ilikuwa ni eneo la Ubungo. Hii imeweza kusaidia kupunguza msongamano kipindi cha corona. Hii tunaona jinsi gani msimamo wake umeweza kuwa chachu ya maendeleo katika nchi yetu.
Lakini ukiangalia kiufupi ni kwamba moja ya vitu ambavyo Rais Magufuli amevifanya, tunaweza tukaangalia uimara wa yale ambayo amefanya ni mkubwa sana ukilinganisha na yale madogo ambayo tunaweza tukayakosoa. Na ukiangalia kiufupi mambo mengi ambayo amefanya yamekuwa ni faida kubwa, na ndio maana anakumbukwa na watu wengi sana. Na ukiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kubebwa na mema mengi na mazuri mengi ambayo umefanya, kiufupi hata yale ambayo ni makosa kutokana na kile ambacho umesimamia huwa hayana madhara sana muda mwingine, au hayawezi kuhesabika sana. Wewe binafsi ndugu yangu Dionisi, mkono wangu wa kulia hapa, wewe utaenda kufanya nini? Kwa mfano leo hii ukawa rais wa taifa hili la Tanzania, unaweza ukafanya nini kiufupi?
Ni kweli, lakini naomba kabla sijajibu hilo swali lako la kwamba ni kitu gani ambacho nikipata nafasi nitakifanya baada ya kuwa inspired na Rais Magufuli kwa upande wa uongozi. Lakini nataka ni comment kidogo kwenye swala zima la kiafya ambalo Magufuli hii sekta amejaribu kufanya improvement. Cha kwanza kabisa katika awamu ya Magufuli, kuanzia awamu ya kwanza iliyopita kuanzia mwaka 2015 aliweza kuziongezea hadhi hospitali za mikoa kuwa ni hospitali za mikoa za rufaa, tunaita Regional Referral Hospital. Hospitali ikishaongezewa hadhi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba imeongezewa uwezo wa kutoa huduma.
Na ikishaongezewa uwezo wa kutoa huduma, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba kuna maspecialist au madaktari bingwa wataletwa pale kwa ajili ya kumiti vile vigezo vya ile hospitali. Kuna vifaa vitaletwa pale kwa ajili ya kumiti vigezo vya ile hospitali. Maana yake ni kwamba huduma za ile hospitali zitakuwa zimefanya nini? Zimeimprove kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata wananchi wa eneo husika badala ya kufanya referral kwenda hospitali nyingine ya kanda mbali, sasa watakuwa naishia kwenye hospitali ya kanda ambayo ni ya mkoa. Mfano mzuri, kanda ya kati haikuwa na hospitali ya mkoa ya rufaa. Kanda ya kati zilikuwepo hospitali za mikoa tu. Kwa mfano ilikuwepo Dodoma General, Morogoro za mikoa tu. Lakini sasa hivi ni za rufaa za mikoa. Morogoro ya rufaa ya mkoa, Dodoma ya rufaa ya mkoa. Na muda sio mrefu Benjamin Mkapa inakuja kwa hospitali kubwa sana ambayo itaondoa adha nzima ya wananchi wa kanda ya kati kusafiri kwenda KCMC, kwenda Muhimbili National Hospital, kuja Mbeya Zone and Referral Hospital au kwenda Bugando kanda ya Ziwa. Lakini pia ameongeza hospitali. Kuna hospitali kule kanda ya Ziwa inajengwa inaitwa Chato Zonal and Referral Hospital. Sasa kwa kanda ya Ziwa kutakuwa na hospitali za kanda mbili, Bugando pamoja na Chato. Kwa maana yake ni kwamba population ya kanda ya Ziwa itakuwa haina haja tena, wale ambao wako karibu na eneo la Chato hawatohitajika tena kwenda wapi? Kwenda Bugando. Kwa hiyo katika sekta ya afya nadhani kuna vitu vingi. Implication yake nyingine ni kwenye ajira. Tunapoongeza ma specialist, maana yake ni kwamba watu wakasome waje wafanye kazi kuziba zile nafasi. Tunapojenga hospitali mpya, maana yake ni kwamba hawa wanafunzi wanaosoma wanamaliza wanapata ajira. Kwa hiyo ukija kuangalia ule uwiano kati ya mtoa huduma na wale wanaopokea huduma, tunapopunguza lile gepu ndipo tunapokuwa tuna define maendeleo ya nchi kwa upande wa sekta ya afya. Nilitaka ni komenti kwenye hilo, kwenye swala la afya. Lakini pia sasa nikija kwenye swali lako la upande wa kwamba kitu gani ambacho nitamuenumerate Magufuli katika mambo ya kiuongozi nitakapopata nafasi huko mbele, of course ni mengi sana. Lakini cha kwanza kama nilivyosema ni uthubutu na kuamini kila ambacho nakifikiria katika akili yangu as long as kiko sahihi. Vitu vingi sana Magufuli alivyokuwa anavifanya, mara nyingi alikuwa anafanya maamuzi ambayo tunasema ni magumu. Kwa mfano, maamuzi ya kwenye janga la corona yalikuwa ni tofauti na mataifa mengi sana. Lakini ukija kuangalia matokeo kwa sasa hivi, nchi ambazo zilichukua maamuzi tofauti na nchi yetu ambayo ilichukua maamuzi tofauti, almost matokeo ni yale yale tu. Lakini sasa sisi tulipiga mpaka na hatua pia katika swala zima la nini? Katika swala zima la kiuchumi. Na pia unapofanya lockdown, sisi wananchi ni wa hali ya chini, watakosa mahitaji mengi ya msingi sana.
Okay, na labda kama kabla hujaendelea mbali sana, kuna swali labda ningependa kuuliza. Kwenye swala la udhubutu umesema kwamba ungependa kuamua sana kile ambacho unaona ni sahihi. Na lakini wakati mwingi ambapo tukiwa tunaamua vitu vingi ambavyo tunaamua kwenye maisha yetu, inaweza ikawa ni sahihi kutokana na mtazamo wako, lakini si kwa mtazamo wa kadamnasi, si kwa mtazamo wa watu wengi sana ambao wamekuzunguka. Hivi wewe unahisi kwamba utakuwa tayari kutofautiana na jamii kubwa ya watu kwa kile ambacho unakisimamia na unafahamu kwamba kina usahihi na huenda kikawa na matokeo makubwa kwa nchi kwa mbele? Utakuwa tayari kutofautiana na watu wengi na kwa ajili ya kusimamia kile ambacho kina faida na manufaa mapana kwa taifa?
Kama nilivyosema, kwa upande wa Rais Magufuli ametokea familia ya kawaida sana. Tunasema kwamba katika lugha ya Kiingereza ametokea kwenye humble beginning. Hakutokea familia ya kipapa, familia za kifalme au familia gani. Sasa ninaposema katika hayo maamuzi, mara nyingi maamuzi ya Rais Magufuli yalikuwa yanatofautiana na watu wachache, lakini jamii kubwa ya Tanzania ilikuwa inayaunga mkono. Maana yake ni nini? Maslahi ya umma ndio maslahi makubwa ya taifa. Kwa unapotofautiana na wachache kwa maslahi ya umma, nadhani inakuwa ina make sense zaidi kuliko kuchukua maslahi ya wachache kwa ajili ya faida yao wachache kuliko faida ya wengi. Na ndio maana Rais Magufuli amegusa maisha ya wengi kwa sababu alikuwa anajali maslahi ya wengi.
Okay, ni mawazo mazuri sana. Labda ningependa kufahamu kwa ndugu yangu Dr. Tunu, wewe mwenyewe binafsi ungekuwa kiongozi, tuseme labda mwakani ukachaguliwa kuwa waziri, ama labda ndani ya miaka 5, 10 mbele ukachaguliwa kuwa rais wa nchi, ni kitu gani ambacho ungekifanya wewe kama wewe ambacho umejifunza moja kwa moja kutoka kwa Rais Magufuli?
Mimi kwa kweli Rais Magufuli amenifundisha vitu vingi sana na amefanya nione uongozi ni kitu fulani ambacho sio cha kawaida. Yaani ni kitu fulani ambacho mtu anatakiwa afanye kwa moyo wake wote. Kwa hiyo mimi hapa kwa mfano ningekuja kuwa kiongozi, mimi kwa kweli nilipenda sana Magufuli alivyokuwa na hofu ya Mungu. Anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya katika kila kitu. Alikuwa anapenda kumtanguliza Mungu sana. Lakini pia nilipenda sana Magufuli alivyokuwa na msimamo. Tena msimamo wa kweli, ule msimamo ambao yani haangalii nyuma afu akasema, anakuface then anakuambia kwamba this is this, yani anakuambia kwamba hiki ni kitu fulani na kinaenda hivi. Ndio, mimi ningependa sana kuwa na msimamo wa aina hiyo. Lakini pia nilipenda sana pia alivyokuwa anahamasisha umoja na mshikamano katika jamii yetu. Nakumbuka kuna wakati hata alifanya mchango kwa ajili ya msikiti, ujenzi wa msikiti kanisani. Yaani ile inaonyesha ni jinsi gani anataka wale Watanzania anaowaongoza wawe kitu kimoja, wawe watu ambao wanahisi kwamba wako pamoja kila wakati. Kwa hiyo mimi hicho kitu ningekipenda sana na ningetamani sana kukifanya katika uongozi wangu. Lakini pia jambo jingine ni yani Magufuli alikuwa anaiona Tanzania mpya ya mbele sana. Magufuli alikuwa tu haoni leo, haoni kesho, haoni miaka miwili inayokuja. Alikuwa anaiona Tanzania ile inayoenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa pia kuwa kiongozi na hiyo, ili nifanye jambo kwa manufaa ya mbele zaidi na kwa manufaa ya muda mrefu zaidi, ili vizazi vingi vinapokuja vinufaike na kile kitu ambacho kinakuwa kimefanyika.
Jambo muhimu ambalo nimejifunza kwa Dr. John Pombe Magufuli ni utekelezaji. Tunaona jinsi gani Rais John Pombe Magufuli alivyokuwa anatekeleza baadhi ya miradi mbalimbali, tukia mfano ni katika ujenzi wa barabara, vituo vya afya na pia ni katika mambo mengine ya kiuchumi. Tunaona jinsi gani alivyokuwa anaweka nguvu katika utekelezaji, aliweza kununua ndege, ahadi alizotoa ameweza kutekeleza pia, na mambo mengi ameweza kutekeleza alikuwa anaahidi kipindi cha kampeni.
Tunashukuru sana wakati wa kuhitimisha mjadala huu, na nikiwa na wenzangu hapa kila mmoja kama alivyoweza kujitambulisha mwanzoni. Kiufupi tumeweza kuita mahojiano maalum haya kwa sababu ya umuhimu wa kiongozi mwenyewe ambaye ameondoka. Ameacha doa kubwa sana, ameacha masikitiko makubwa sana, lakini kiufupi inatupa ukakasi kumuita marehemu. Ameacha alama kubwa sana kiasi kwamba tuseme amefariki, tunasema ameondoka, yani kwa sababu ya kila ambacho amekifanya. Na kazi zake ziko dhahiri, kazi zake zinaonekana, hakuna mtu ambaye anaweza kabisha. Kipindi cha majonzi kwa taifa hili na kipindi cha majonzi kwa nchi nyingine za Kiafrika waliokuwa na mapenzi ya dhati na taifa la Tanzania pamoja na Rais John Pombe Magufuli. Lakini hatuna jinsi ya kusema kwa sababu mambo yote ni mipango ya Mungu. Lakini tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya maisha ya Rais Magufuli na kwa yale ambayo ameyafanya. Yaliyokuwa mapungufu tuko tayari kuyapuuza na kuyasamehe kwa sababu ya wingi wa wema wa yale ambayo ameyatenda. Hatuwezi kuhesabu chochote. Ameishi zaidi ya mategemeo ya wanadamu wengi. Alikuwa tuna kaliba ya tofauti ambayo imeweza kumtofautisha na kufaa kiongozi wa tofauti. Nitimishie hapa, na nilikuwa na wenzangu ndugu na ndugu Tunu
Thomas Dionisi
Tunu Kibona.
Desderi Sarita.
Hadi wakati mwingine, tunashukuru sana kwa wakati mzuri ambao tulikuwa nao, na Mungu akubariki sana wakati wa majonzi ambapo tunaendelea kuomboleza kwa siku hizi 14 juu ya kifo cha rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, ambaye hatuamini muda mwingine kama amefariki. Tunasikitika sana, lakini Mungu hawatie nguvu wa Tanzania kwenye kipindi hiki cha majonzi makubwa kwa taifa letu.